Aitũ tũtwarithie nĩ mwauga tũnyitĩrĩre Kindiki na William Ruto, tũmanyitĩrĩre, tũmanyitĩrĩre, tũikare thirikari-inĩ ĩno tũrĩ aingĩ. Ĩno maminista ndamwĩra nĩ ithuĩ aingĩ, ma PS nĩ ithuĩ aingĩ, gĩtĩ kĩa majority leader ĩrĩa ĩ hinya Kenya nĩ itũ, kana tiguo? Madirector, deputy president wamejazana hapa, madirector wa boards aingĩ a gũkũ Thika na Kiambu, na angĩkorwo tũrĩ aingĩ thirikari-inĩ ĩno, nginya mbia cia thirikari andũ aitũ ũguo noguo ciroka kwa ũingĩ gũkũ Kiambu gwitũ.
Nĩ aingĩ mũno
Na nĩkĩo ndauga tũgũikara hau ona cia mama mboga tukarehe ci nyingĩ, kana tiguo? Si rais ameleta yake, si mtu yake ya mkono deputy president ameleta yake, na mimi ni kijana wao wa kutumwa.
kabisa.
Niĩ wĩra wakwa to gũgĩtũmwo ngathiĩ.
Achange,
He bata ndute
achange, achange, achange.
no nginya ndute ndĩ mũciĩ ndute. Na economic empowerment ya Gĩkũyũ nĩ mũgoka, nĩ mũkarehe mbeca, nĩ mũkarehe, nĩ ngũkĩmũtigĩra ciringi milioni 1 nĩgetha tuongerere.
1 million shillings. Thank you very much. Thank you very much. Wapi nduru, wapi nduru ya Kimani Ichung'wah? Asante kiongozi. Wacha sasa nimuite kwa heshima kiongozi wa wengi katika bunge la Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot. Wapi nduru ya kiongozi?
Kinini Okwanda, yani the international band, The Shoes mwenyewe ako DJ Weso.
Asante DJ. Thika eh? Thika. Ni nyinyi. Hapa ni Thika. Na ndio mnasema hivi. Ati ngapi? Ati term ni ngapi? Semeni vizuri, sijasikia. Ati two term. Ni vizuri watu wajue. Mimi niko na jambo moja peke yake ya kusema. Unajua kuna watu wanafanyia huyu deputy president wetu na sisi kesi. Ati wanatuuliza kwa nini nyinyi mnaenda kuinua bodaboda? Kwa nini mnasaidia mama mboga? Kwa nini mnasaidia vijana wale wako chini? Hao hawajasoma statistics wajue. Ukienda kwa statistics, Your Excellency, ya Fuliza, M-Shwari, Wakenya wengi wanaomba shilingi 500 mpaka 3,000 peke yake. Hao hawajui kwamba hii empowerment inatoa watu wengi kwa hiyo biashara ya kuomba na kukopa kopa, inawapatia sasa maisha ya kujisimamia. Ndio maana wakiona wewe unatuongoza na unatuambia kama vile tulivyofanya wakati wa campaign, tuzidi kusimama na mwananchi wa kawaida, wanatukasirikia. Mimi ningependa niwaulize hapa Thika, tuendelee na hii kazi ama tuache? Nimeuliza tuendelee nayo ama tuache? Nyinyi mnataka hii empowerment iendelee? Na wale wa fitina wa kuweka hii kazi fitina, tutawafanyia nini? Wakwende wasikwende? Unajua hao wanafanyia kazi, wanapigia kelele deputy president. Wewe ukiwa kwa ofisi, pesa yako ulinunua mahoteli na bibi yako. Kindiki amechukua hiyo pesa analetea hustlers. Sasa unakasirikia nini? Si kila mtu anaamua vile anatumia pesa yake. Unajua kuna watu saa ile wako kwa meza wameona chakula wanakula na bibi yao na watoto. Sahani ikiondolewa wanalia na wanasema jamii inaumizwa. Ni ushenzi si ushenzi? Wakwende wasikwende? Hiyo tabia sisi hatutaki. Kwa hivyo Your Excellency, zunguka Kenya mzima. Hii serikali ilijengwa na hawa wananchi hao unaona hapa. Hawa kina bodaboda, mama mboga, wanabiashara wale wadogo ambao hizi ajenda ambao umeelezea ya bima ya afya, ya affordable housing, ya markets, maneno yote ile serikali inapanga. Na ukimaliza kazi hiyo, badala ya kwenda kufanya fitina juu ya magari kama wale, kuja hapa Thika, inua wanabiashara, Kenya isonge wapi? Unajua Your Excellency, hata kama ni wewe umekaa hapa Thika, kati ya hii team inaongozwa na William Ruto na Kindiki na ile ya wale wa kelele na fitina mingi, we utachagua ukae timu gani? Mtakaa hii ama ile? Gani itaunda serikali ile inakuja? Teams ni hii. Kwa hivyo Thika tutatembea pamoja mpaka mwisho, tuinue Kenya yetu. Basi Your Excellency, hata mimi nimeuza majani chai kule Kericho, Nimeleta shilingi milioni 1 ya wananchi hawa.
Wapi nduru ya Leader of Majority jameni?
Asante.
Basi tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha sasa kwa heshima kubwa nimuite ndugu yangu waziri wetu wa afya Mheshimiwa Aden Duale.
Watu wa Thika hamjambo? Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Your Excellency the Deputy President, hata mimi ni yes sir. Nilimwambia Mheshimiwa Kibaki yes sir. Ikakuja Uhuru Kenyatta nikamwambia yes sir. Ikakuja William Ruto na Kindiki yes sir. Ukiwa yes sir utabarikiwa na utaenda mbali sana. So msiogope yes sir. Mimi nimekuja sababu huyu mjumbe wenu ni mjumbe ambaye nilifanya kazi na yeye, na huyu Ichung'wah ameshinda kazi ile. Mimi nilikuwa nafikiri, nilikuwa namwambia wewe usiweke ofisi hii chini sana, lakini ametosha ama hajatosha? Huyu Ichung'wah ametosha ama hajatosha? Na unajua mimi na Deputy President tulikuwa majority leaders, tukasema yes sir. Mungu akatubariki akatufanya mawaziri. Yeye akabarikiwa tena kwa sababu alisema yes sir kushinda mimi, akakuwa deputy president. Sasa hata mimi nitaongeza spidi sana ya yes sir. Hata nyumbani mama mimi namwambia yes madam. Mimi nataka watu wa Thika munisikize vizuri. Mimi nilikuwa mbunge nikiwa na Mheshimiwa Kibaki akiwa mjumbe wa Othaya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa mjumbe wa Gatundu South, Mheshimiwa Raila Odinga akiwa mjumbe wa Lang'ata, Mheshimiwa William Ruto akiwa mjumbe wa Eldoret North. So mimi nikiongea ninajua maneno mimi ninasema. Na mimi kabisa hiyo yes muendelee. Mimi najua hapa jamii yote ya Kenya wako hapa Thika. Hata mtu wa kwanza ambaye alikuwa chairman ya KANU hapa Thika wakati wa hayati Kenyatta alikuwa Msomali. Na mnamjua hiyo mzee marehemu Ali Kabati. Na mimi niko na Wakikuyu kwa heshima ya Wakenya wengine. Miaka 20 nilipigiwa kura na Wakikuyu huko Garissa. Hata wakati ile nilikuwa katika chama ya ODM 2007, juu walipigia Kibaki, lakini chini wakalipigia mimi Wakikuyu wa Garissa. Hii maneno ya cousins musisikize. Wakikuyu na Wasomali wanaishi kila mahali Kenya. Sisi tunataka ule anaunganisha Wakenya wote bila kabila, bila rangi, bila dini na bila mahali wametoka. Mnasikia? Watu wa Thika mnanisikia? Ila makosa pekee watu wanamwambia William Ruto amefanya ni makosa ile wanasema anaunganisha Kenya.
Anaunganisha dini zote, anaunganisha kabila zote, anaunganisha jamii zote. Mimi niko na haki ya kuishi kila mahali. Ukisikia mtu, na siku ile nilikuwa na huzuni sana, kwa sababu mimi nina marafiki wengi Kenya kutoka jamii hii. Mimi nililinda serikali ya Uhuru Kenyatta kushinda mtu mwingine. Mimi nilikuwa Mkikuyu, si nilikuwa leader of majority. Wakati nilikuwa nalinda serikali ya Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa Mkikuyu. Wakati nililinda serikali ya Mwai Kibaki, mimi nilikuwa Mkikuyu. Kulinda serikali ya William Ruto ni makosa,
Hakuna makosa, hakuna.
ni makosa. Sasa wengine wali